Mungu anajua akikupa hajakupa wewe, amewapa watu 100. Utasema nalogwa, miradi yangu haiendi. Kuna mambo unatakiwa uyatengeneze kwanza. Unajua, naweza nikakudanganya mimi hapa, lakini sio sauti ya hapa. Naweza nikalia hapa, lakini sio hapa. Naweza nikatishia huduma hapa, lakini sio hapa.
Amina.
Ndio vile Sauli alienda kwa Samueli.
Amina.
Akasema, Bwana niombee, Mungu aseme na mimi tena bwana.
Amina.
Mambo yangu hayanyoki tena.
Amina.
Wakati Samueli anaanza kuomba, Sauli akamwambia, wewe acha kabisa hiyo biashara, acha.
Amina.
Huyo unayemwombea nilishamkataa.
Amina.
Huyo nilishamkataa.
Amina.
Akamwambia, mimi Mungu naangalia moyo. Ninyi wanadamu mnaangalia muonekano, sura.
Amina.
Weka akiba moyoni. Yanaweza yakawa ndio uchawi wa mafanikio yako.
Amina.
Sasa mali utaisaliti familia yako.
Amina.
Anaona moyo wako. Ila hao wengine walio na wewe, familia yako inasema, jamani, yote.
Amen.
Mungu anasema mngejua ni bora kuishi maisha hayo hayo. Anayeongea mnanielewa vizuri? Yaani unachonong'ona moyoni mimi sikisikii, ila Yesu anakisikia. Anaijua tabia yako.
Amina.
Tabia ya fichi. Huyu akishapata hakuna uchawi. Hakuna.
Amina.
Ila kuna vitu Mungu anataka vibadilike ndani ya moyo.
Amina.
Hataki kuona familia yako inakuja kuteseka kwa kitu ambacho Mungu amewatunukia.
Amina. Amina.
Leo baba anaweza akasema nipe na uji wa kunywa. Anakunywa uji kwa sababu hana hela. Je, akipata mlungula, akipata pesa ataendelea kunywa uji huo wa mama nyumbani? Si kama anakuacha. Mungu anayaona.
Amina.
Bwana mkae wote kwenda backbencher. Msukume chini mpaka abadilike.
Amen.
Mbona makofi yanapungua jamani? Wenzangu wanapata nini? Upati nini?
Amen.
Upati nini?
Amina.
Kwa nini wapate wokovu? Ngoja Yesu atukuze.
Amina.
Kwa nini? Wewe unakula huku uji, baba anaenda hoteli kule na kunywa, leta cappuccino.
Amen.
Eh? Leta sausage. Watoto wanakula mihogo.
Amina.
Yesu alishaona hiyo yote kabla ya kupata haya. Kwa hiyo narudia tena, Mungu anajua ukifanikiwa wewe, kanisa imefanikiwa.
Amen.
Anarudisha. Mungu anajua ukifanikiwa wewe mama, familia imefanya nini?
Imefanikiwa.
Mungu anajua ukifanikiwa baba, familia imefanya nini?
Imefanikiwa.
Ndio tafsiri hiyo.
Amina.
Ukifarijika wewe, wajane na mayatima wamepata faraja. Mungu anashughulika na mahitaji ya nguzo kwa haraka zaidi, kwa sababu mahitaji yake yana mnyororo wa baraka kwa wengine.
Amina. Amina.